Sijui niseme nini, lakini kiukweli mimi mwenyewe tu naambiwa tu Tshabalala kasaini, yani nimeona kwenye nani. Kwa hiyo yani sina hata cha kuongea mpaka nikutane na Tshabalala.
Kwamba unachozungumza una maana kwamba Tshabalala ameongeza mkataba na klabu yake ya Simba pasipo wewe meneja yake kufahamu.
Mimi sikuwepo huko.
Sasa hili unaona limekaje?
Mimi sikuwepo.
Ulikuwa na taarifa hizo?
Mimi sina taarifa hizo.
Sasa ukiwa kama meneja
Naona tu kwenye mitandao yani.
na baada ya kuona kwenye mitandao ulijaribu kuwasiliana na Tshabalala?
Nimempigia atakuja, nitaongea naye yani.
Aha.
Nimempigia atakuja.
Lakini kifupi wewe una taarifa zozote zaidi ya kuona katika mitandao?
Yeah.
Na vipi zile ofa za nje ya nchi ambazo zimefika katika meza yako kuhusiana na Tshabalala?
Hata kama kule kasha saini tena tunaweza tukaendelea na mambo hayo kweli. Tunajua tuna wachezaji wetu wa Kitanzania yani. Sometimes labda viongozi wa timu zao wana nguvu kuliko sisi labda tuliowalea. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea sana, najua hata kama namlani Tshabalala sio kitu kizuri, na mimi ninyamaze yani.
Lakini ukiwa kama meneja wa mchezaji na tukio kama hili linatokea, unadhani kwamba nguvu ya meneja kwa mchezaji imekuwa ni ndogo?
Mimi sio meneja wa Tshabalala, mimi ni mlezi wa Tshabalala.
Aha.
Mimi nimemlea Tshabalala.
Okay.
Yeah.
Sasa.
Sina mikataba na Tshabalala umeneja. Unajua watu wanakoti vibaya. Mimi nimemlea Tshabalala, nimemlea Tshabalala akiwa mdogo, nimemlea, sikujua kama atakuja kuwa mchezaji mkuu.
Sasa sawa, na ndio
Meneja ni yule yani kazi yake kutafuta wachezaji fulani, anawaona hivi, anasema huyu hapa mimi, huyu wewe nimchukue yule, baadaye yule mimi nimsimamie, nitapata hela. Kwa hiyo mimi niko na Tshabalala nimemlea, sijui sijajuaga kwamba labda mimi kuna siku nitapata hela au labda nitanani, lakini sasa kwa jina msimamia watu wananiita meneja. Mimi ni kama mzazi wa Tshabalala.
na kama mlezi wa
Tshabalala mlezi na Tshabalala na babake mzazi kamlea, na mimi vivyo nimemlea kwenye mambo ya mpira.
Sasa sawa Mzozo, na ukiwa kama mlezi ulikuwa unafahamu kwamba labda Tshabalala na meneja ambaye anamsimamia katika masuala yake ya mpira wa miguu
Yeah. Tshabalala na meneja ni mimi ndo nilisimama kama meneja tu, lakini sio kama tumeingia mkataba ifikia tu labda Tshabalala akisaini huko eti kwake yeye, yani bila mimi itakuwa kinyume cha sheria ya yani siasa nani ya mwekea vitu vya kumnani yani vya kumbana yani.
vya kumbana.
Mimi Tshabalala ni mwanangu, Tshabalala ni mwanangu yani.
Sasa